Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni siku 365 na robo hivi, au tuseme mwaka mmoja tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Si rahisi kuyasema yote, ila nitajitahidi kuyataja kadhaa kwa muda mchache. Kwanza, kabla ya yote, kwa kauli yake alitaka kuifungua nchi, hivyo mahusiano na diplomasia ikawa kipaumbele. Alianza safari za nchi jirani ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kihistoria si tu majirani, ila tunaweza kusema ni ndugu. Mitikisiko iliyokuwepo hasa baina ya Tanzania na Kenya ikatulia. Vikwazo vilivyokuwa nchi zote mbili hasa vya kibiashara na uchumi vikatolewa na sasa kazi inaendelea. Pili, suala la uchumi. Ndoto yake kuu ni kila Mtanzania angalau aweze kujikimu. Hivyo ni jambo ambalo kaanza nalo na bado anaendelea kutekeleza hayo. Hebu tuone baadhi ya mambo aliyoyafanya kwa mwaka mmoja. Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Machi 2021 hadi Januari 2022 kumetolewa shilingi trilioni 1.49 kwa ajili ya miradi mbalimbali. Tukianzia elimu, katika kipindi hicho ni shilingi bilioni 662.32 ambazo zimetumika kutekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, ujenzi wa shule mpya 257 za sekondari na shule 9 za msingi. Ujenzi wa vyumba vya madarasa 18,219 kwa shule za msingi, sekondari na vituo shikizi. Ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa 4525 kwa shule za msingi na sekondari, na vile vile ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya maabara 1399. Kuna mikoa ambayo ilikuwa haina vyuo, hivyo serikali imetoa shilingi bilioni 16.8 mwezi Disemba 2021 na ujenzi wa vyuo hivyo tayari umeanza mwezi Januari mwaka huu. Mikoa itakayonufaika ni Njombe, Rukwa, Geita na Simiyu. Shilingi bilioni 1.81 zimetolewa kwa lengo la kuwawezesha vijana takriban 8,000 kujengewa ujuzi na hivyo kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Ni uwezeshaji wa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Wanafunzi wa elimu ya juu hawakuachwa nyuma. Katika kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu hiyo ya juu, serikali iliongeza bajeti ya mikopo shilingi bilioni 464 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 570 mwaka 2021-2022. Manufaa yake nini basi? Wanafunzi zaidi ya 55,000 mwaka 2020-2021 hadi takriban zaidi ya wanafunzi 76,000 mwaka 2021-2022 wa mwaka wa kwanza wanapata mkopo. Na si wao tu, hata wale wanaoendelea na masomo ambao walikosa mikopo mwanzoni. Jumla ya wanufaika kwa mwaka kutoka wanafunzi zaidi ya 140,000 mwaka 2020-2021 hadi wanafunzi 170,000 kwa mwaka 2021-2022. Sasa tuje kwenye tozo. Kuanzia tarehe 1 Julai mwaka jana, serikali iliondoa tozo ya 6% kulinda thamani ya fedha katika urejeshaji wa mkopo ilikuwa inatozwa kwa wanufaika wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, huku bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ikiondoa tozo ya adhabu ya 10% ya mkopo ambayo inatozwa kwa wanufaika waliochelewa kulipa mikopo hiyo. Jumla ya vyuo vikuu 14 vya umma na taasisi zinazosimamia elimu ya juu, sayansi na teknolojia zitanufaika, ambapo kazi zinazoenda kutekelezwa zinalenga kuongeza ubora na fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari watakaotakiwa kujiunga na elimu ya juu. Fedha kiasi cha shilingi bilioni 234.41 zimetumika kutekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, ujenzi wa vituo vya afya 288. Vile vile ujenzi wa hospitali mpya 28. Kuna ujenzi wa majengo ya wagonjwa mahututi 26. Ujenzi wa majengo ya dharura 80. Pia ujenzi wa nyumba 150 za watumishi za 3 kwa 1 katika maeneo ya pembezoni. Na bila kusahau ujenzi wa zahanati 615, huo umeshakamilika. Na pia ujenzi wa hospitali 68 za halmashauri zilizoanza kujengwa mwaka wa fedha 2018-19 nazo pia zimekamilika. Na hospitali 31 za halmashauri ujenzi unaendelea.
Barabara nazo si haba, shilingi bilioni 597 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi, matengenezo na ukarabati wa barabara za wilaya. Kumefanyika ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 213.36. Pia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe zenye urefu wa kilomita 1152.33. Na kama nilivyosema, matengenezo pia ambapo barabara zenye urefu wa kilomita 25,059.4 zimekamilika. Na pia ujenzi wa madaraja 201 bado unaendelea. Ujenzi wa reli unaendelea kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na unatekelezwa kwa awamu. Ujenzi huo wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umefikia asilimia 95.32, huku usafiri kwa abiria ukitarajiwa kutolewa ifikapo mwezi Septemba mwaka huu. Ujenzi wa reli kutoka Morogoro hadi Makutupora unaendelea na umekamilika kwa asilimia 81.09. Ujenzi huo unatarajiwa kukamilika Februari mwaka 2023. Mkataba wa ujenzi kutoka Isaka hadi Mwanza ulisainiwa tarehe 8 Januari mwaka 2021 na kazi ya ujenzi mpaka sasa umefikia asilimia 4.32. Ujenzi wa kipande hiki unatarajiwa kukamilika mwaka 2024. Kipande cha awamu ya pili ya ujenzi wa SGR kutoka Tabora hadi Kigoma na njia za mapishano za kilomita 95, kipande hiki kwa sasa kipo kwenye hatua za manunuzi. Tuanzie bandari ya jiji la Dar es Salaam. Mpango ni kuongeza kina na upana wa lango la kuingilia meli na eneo la kugeuzia hadi kufikia kina cha mita 15.5. Bandari ya Tanga nayo mpango ni kukamilika kwa uongezaji wa kina cha lango la kuingilia meli kutoka mita 4 hadi mita 13 pamoja na kuweka vifaa vya kuongezea meli. Pia kuendelea na awamu ya pili ya uimarishaji wa bandari ya Tanga ambapo utekelezaji umefikia asilimia 25 na kuendelea na maandalizi ya ujenzi wa miundombinu ya gati la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Chongoleani, Tanga. Na kwa bandari ya Mtwara kukamilika kwa ujenzi wa gati moja lenye matumizi tofauti tofauti lenye urefu wa mita 300 na kuendelea na ujenzi wa uzio na sakafu ngumu katika eneo la mita za mraba 600. Tukiingia safari za anga, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imelipa malipo ya awali ya ndege 5 kwa ajili ya kuimarisha huduma za ATCL ambazo ni ndege moja aina ya De Havilland Dash 8Q400, ndege mbili aina ya Boeing 737-9 za abiria zenye ujazo wa abiria kati ya 160 na 180, ndege moja kubwa aina ya Dreamliner 787-8 na ndege moja ya mizigo aina ya B767-300F. Tuhame kidogo sasa tuone yaliyomo kwenye sekta ya maji. Zaidi ya shilingi bilioni 934.4 sawa na asilimia 69 ya shilingi trilioni 1.4 ziliidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji mijini na vijijini. Hiyo ni kuanzia Machi 2021 hadi Januari 2022. Hadi sasa jumla ya miradi 463 ya maji imekamilika. 412 ni miradi ya vijijini na 51 ni ya mijini. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, jumla ya miradi minne imekamilika kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Mradi wa maji Mkuranga ambapo umetumia shilingi za Kitanzania bilioni 5.6. Kuna mradi wa maji Mboga hadi Chalinze shilingi za Kitanzania bilioni 18.5. Mradi wa maji Kisarawe hadi Pugu Gongo la Mboto zimetumika shilingi za Kitanzania bilioni 7.3 na mradi wa maji Bwawa Mlandizi shilingi za Kitanzania bilioni 1.2. Vile vile mikoa mingine imefaidika na miradi hii ya maji. Kwa mfano mradi wa Nyamtukuza, huo ni Nyang'hwale mpaka Geita, ambao ni shilingi za Kitanzania bilioni 12 na mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji manispaa ya Bukoba shilingi za Kitanzania 2.4. Vile vile mradi wa maji Misungwi Mwanza ambapo zimetumika shilingi za Kitanzania bilioni 12.86 na mradi wa maji Magu shilingi za Kitanzania bilioni 16.9 na mradi wa maji Lamadi shilingi za Kitanzania bilioni 12.83 na mradi wa maji Ntomoko Kondoa na Chemba jijini Dodoma shilingi za Kitanzania bilioni 2.26. Na Dodoma basi shilingi za Kitanzania bilioni 950 zimetumika kwenye mradi wa uchimbaji visima vitatu na kuongeza uzalishaji maji jijini humo. Mambo kwa kweli ni mengi, muda mchache. Lakini Lakini hebu tukiangalia suala la muungano na mazingira, vikao vilijadili kwa kina hoja 18 ambapo hoja 11 zimepatiwa ufumbuzi na kuondolewa kwenye orodha ya hoja za muungano. Baadhi tu na kutajia: ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za muungano, mgawanyo wa mapato yatokanayo na misaada kutoka nje ya nchi na mapato yanayokusanywa na uhamiaji kwa upande wa Zanzibar. Pia kwa upande wa mazingira napo, sera, sheria, kanuni na miongozo imetungwa na kuimarishwa kama ifuatavyo. Mkataba wa Vienna kuhusu hifadhi ya tabaka la ozoni na itifaki ya Montreal kuhusu udhibiti wa kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozoni. Serikali iliungana na jumuiya ya kimataifa katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya hifadhi ya tabaka la ozoni tarehe 16 Septemba 2021 kwa kutoa tamko la serikali kuhusu umuhimu wa kuhifadhi tabaka hilo. Mkataba wa makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Mkataba huu unazitaka nchi wanachama kushiriki kikamilifu katika upunguzaji wa uzalishaji wa gesi joto hadi kufikia kiwango cha 0% ifikapo mwaka 2030. Tukiangalia katika sekta ya ardhi na nyumba, mbali na mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi 1000 jijini Dodoma ambao ulikwama, sasa umekamilika kwa jitihada za Rais Samia. Vile vile shirika la nyumba la taifa limepewa miradi 8 hivi karibuni ya kujenga majengo ya wizara mbalimbali eneo la Mtumba jijini Dodoma. Pia shirika hilo la nyumba limeruhusiwa kukopa bilioni 173.9 ili kukamilisha miradi ya Kawe 711, Morocco Square na Plot 300 Regent Estate. Kama mnavyojua, Tanzania imejaaliwa madini tele na chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaka huu mmoja kumekuwa na mengi. Katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2021, wastani wa mchango wa sekta umekuwa hadi kufikia asilimia 7.3 ya pato la taifa ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.5 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Katika robo ya tatu, yani Julai hadi Septemba mwaka 2021, mchango wa sekta ya madini umeongezeka hadi kufikia 7.9 pato la taifa kutoka asilimia 7.3 ya pato la taifa katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Kutokana na mauzo ya madini ya dhahabu, fedha, shaba, makaa ya mawe, kinywe, vito na madini ya ujenzi na viwandani, imepatikana thamani ya shilingi trilioni 8.3 kutokana na mauzo ya moja kwa moja. Kutokana na biashara ya madini hayo, Wizara ya Madini imekusanya shilingi bilioni 597.53 kama maduhuli ya serikali. Vile vile ushiriki wa Tanzania kwenye shughuli za madini umekuwa kutoka asilimia 48 hadi asilimia 63 na hivyo kuongeza thamani ya huduma migodini kufikia dola za Marekani milioni 579.3 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.33. Utoaji wa leseni za madini umeongezeka. Jumla ya leseni 8172 zimetolewa. Kati ya leseni hizo, zaidi ya leseni 5000 ni za uchimbaji mdogo wa madini. Leseni 282 ni za utafutaji wa madini na leseni 49 ni za uchenjuaji wa madini. Leseni 1531 ni za biashara ndogo ya madini. Disemba 2021, sekta ya madini ilifanikiwa kusaini mikataba mipya minne ya uchimbaji na uanzishwaji wa migodi mikubwa yenye thamani ya dola za Marekani milioni 735.79 ambayo ilihusisha uchimbaji wa madini muhimu ya viwandani yanayotokana na mchanga wa baharini, madini ya dhahabu, almasi na madini ya kinywe, yani graphite. Kwa hakika huenda kila nyumba imeathirika kwa namna moja au nyingine na uraibu wa dawa za kulevya. Jumla zaidi ya kilo 35,000 ya dawa za kulevya zimekamatwa ikiwemo heroin, cocaine, bangi, mirungi na morphine. Hivyo kwa sasa kuna kliniki 15 kwa jumla nchi nzima zikihudumia zaidi ya waathirika 10,000 wa dawa za kulevya kila siku. Kliniki 6 za tiba ya methadone zimeanzishwa ambapo kliniki moja ipo mkoani Songwe katika mji wa Tunduma, nyingine moja ipo jijini Arusha na kliniki zingine 4 zipo jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Tegeta, Segerea, Mbagala na Kigamboni. Katika kupambana na athari ya dawa hizo za kulevya, vijana 200 wanaopatiwa matibabu kwenye kliniki za methadone wamejumuishwa katika programu ya kukuza ujuzi kupitia vyuo vya VETA ili kuwajengea ujuzi wa kufanya kazi za kiuchumi na kuachana na dawa hizo. Na elimu pia imetolewa kwa walimu 66 ili kuwawezesha kusimamia vilabu vya kupinga dawa za kulevya mashuleni.
Jambo kubwa mojawapo ambalo Rais Samia amelifanya kwa muda mfupi ni kukutana na makundi mbalimbali ya Watanzania, wakiwemo vijana, wajasiriamali, wanawake, wafanyabiashara, viongozi wa dini na bila kusahau vyama vya siasa vikiwemo vya upinzani. Wengi wanasema wanahisi raha na utulivu na uhuru wa kusema walitakalo. Tarehe 15 na 16 Disemba 2021 jijini Dodoma, Rais Samia alishiriki katika mkutano wa wadau wa demokrasia wa vyama vingi vya siasa kujadili hali ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini. Hivi karibuni Rais alipokea taarifa ya awali ya kikosi kazi kuhusu masuala mbalimbali ambalo mwanzo kabisa ni kuandaa kanuni ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Jambo ambalo waandishi wengi wa habari wamekuwa wakipigia kelele ni uhuru wa vyombo vya habari. Katika kipindi cha mwaka mmoja, vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa vimefunguliwa, vikiwemo magazeti ya Mawio, Mwanahalisi, Mseto na Tanzania Daima, huku majadiliano ya kujadili sheria mbalimbali za uandishi wa habari zikiendelea. Katika fursa za ajira ya vijana, serikali imetoa mafunzo ya kurasimisha ujuzi nje ya mfumo rasmi kwa Watanzania 2644, ambapo kati yao 2537 wamefaulu na kupata vyeti vya VETA. Pia kumejengwa vitalu nyumba, yani greenhouse, katika halmashauri 36 za Arusha, Dar es Salaam, Pwani, Tabora na Singida, ambapo vijana 720 wamepatiwa mafunzo ya ufundi wa kujenga vitalu nyumba. Wawekezaji wa ndani na nje nao wamewekewa mazingira kurahisisha ufanyaji biashara nchini. Kuanzishwa kwa dirisha moja la uwekezaji ili kukwepa tatizo la urasimu, ambapo mwekezaji atapata kibali ndani ya muda mfupi, imewezesha usajili wa miradi 294. Usajili wa miradi 294 umewezekana katika kipindi cha mwaka mmoja, ambayo itatengeneza zaidi ya ajira 62,000 kwa Tanzania. Upatikanaji wa vibali vya ajira za wageni umekuwa rahisi na wawekezaji wameruhusiwa kuleta wataalamu 10 kutoka nje ya Tanzania ili wanapokuja kufanya kazi wawape ujuzi walionao wa Tanzania kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Pamoja na yote hayo, katika kipindi hichi cha mwaka mmoja kumepatikana ufumbuzi wa vikwazo 42 vya kibiashara kati ya vikwazo 64 vilivyokuwepo. Jambo jingine la mafanikio ndani ya huu mwaka mmoja ni uteuzi wa majaji 9 wa mahakama ya rufani na majaji 21 wa mahakama kuu, na kufanya jumla idadi ya majaji wa mahakama ya rufani kufikia 24 na majaji wa mahakama kuu kufikia 82 na mahakimu 245. Pia kumeanzishwa madawati ya msaada wa kisheria katika mahakama za mikoa yenye vituo jumuishi vya kimahakama katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Morogoro na Mwanza, ambayo ina vituo jumuishi vya utoaji haki. Serikali imefanikiwa kuimarisha mfumo wa utoaji haki nchini kwa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili katika uandishi wa sheria na shughuli za utoaji haki mahakamani. Idadi kubwa, takriban watu 400 waliokuwa gerezani kwa muda mrefu bila kupata haki zao na kukosekana ushahidi, wameachiwa huru katika kipindi cha mwaka mmoja. Kabla sijamalizia, diplomasia kama nilivyosema awali ni miongoni mwa kipaumbele cha Rais Samia. Hivyo basi, katika kipindi cha mwaka mmoja cha serikali ya awamu ya sita, viongozi wakuu wa kitaifa walifanya ziara nje ya nchi na viongozi wakuu kutoka nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa walitembelea nchini. Katika kipindi hiki, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya ziara za kitaifa, kikazi na kiserikali katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu, Ufaransa, Ubelgiji, Marekani, Rwanda, Malawi, Zambia, Burundi, Kenya na Uganda. Aidha, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na mawaziri mbalimbali wamefanya ziara katika nchi tofauti kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais na kuhudhuria mikutano. Vile vile katika kipindi hichi marais kutoka nchi mbalimbali na viongozi wa mashirika ya kimataifa nao walitembelea nchini, wakiwemo Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Botswana Mheshimiwa Mokgweetsi Masisi, Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame na Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi na Rais wa Umoja wa Visiwa vya Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani. Kadhalika, kupitia ziara hizo Tanzania imenufaika na kusainiwa kwa makubaliano na mikataba ya ushirikiano katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Aidha, katika ziara ya Mheshimiwa Rais iliyofanyika mapema mwezi Februari mwaka huu nchini Ubelgiji, wizara iliratibu na kufanikisha uwekwaji saini wa mikataba 6 yenye thamani ya shilingi za Tanzania trilioni 1.77 na upatikanaji wa euro milioni 425 kutoka Kamisheni ya Umoja wa Ulaya. Kwa pamoja, mikataba na fedha hizo zitahusisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa awamu ya 5 wa barabara za mabasi yaendao haraka jijini Dar es Salaam, kuimarisha mifumo ya kidijitali, kuimarisha miji yani green cities, pamoja na miradi mingine ya maendeleo katika sekta ya afya, kilimo na elimu. Mapema mwezi Machi mwaka 2022, Mheshimiwa Rais pia alishiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Expo Dubai 2020.
Tunafurahi sote Tanzania
Kwa mbuga zetu za wanyama Ngorongoro na Manyara, Serengeti na Mikumi, njoo uone Selous, Saadani na Tarangire, Ngorongoro na Manyara, Serengeti na Mikumi, njoo uone Selous, Saadani na Tarangire,
Ngorongoro, Serengeti, Hayo, Ngorongoro, aya Serengeti, Tanzania. Tunafurahia Tanzania.
kwa wanyama.
Kufuatia ushiriki huo, wizara iliratibu na kufanikisha kusainiwa kwa hati za makubaliano 36 kati ya serikali ya Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu. Hati 12 zilisainiwa kati ya wizara na taasisi za serikali na wawekezaji mbalimbali katika sekta za umma na binafsi, na hati nyingine 23 zilisainiwa kati ya kampuni binafsi za Tanzania na kampuni binafsi za nje, ambapo miradi itakayotokana na fedha hizo itazalisha jumla ya ajira zipatazo 200,000 katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Licha ya kuwepo kwa athari za Uviko 19 duniani, kwa upande wa Tanzania idadi ya watalii iliongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii takriban 600,000 mwaka 2020 hadi watalii zaidi ya 900,000 mwaka 2021. Aidha, mapato yatokanayo na watalii wa kimataifa yanakadiriwa kuongezeka kutoka dola za Marekani milioni 714.59 mwaka 2020 hadi dola za Kimarekani milioni 1254.4 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 76. Kumekuwa na jitihada mahsusi katika kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia programu maalum ya Royal Tour. Kupitia programu hiyo, mtandao maarufu wa habari nchini Marekani wa The Grio umetambua juhudi za Tanzania katika kuiongoza vyema sekta ya utalii nchini na kuifanya Tanzania kuwa kivutio cha kwanza cha utalii Afrika mwaka 2022. Na mwezi ujao sasa ndio uzinduzi rasmi.
Is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania. And this is Tanzania, the Royal Tour.
Pamoja na ongezeko la idadi ya watalii wa kimataifa katika kipindi cha mwaka 2021, idadi ya watalii wa ndani waliotembelea maeneo ya hifadhi pia iliongezeka kutoka watalii takriban 500,000 mwaka 2020 hadi watalii zaidi ya 700,000 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 40.2. Vilevile, mapato yatokanayo na utalii wa ndani katika maeneo yaliyohifadhiwa yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 9.7 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 12.4 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 27.8. Usije ukaona nimetaja mwisho ukadhani si muhimu. La, utamaduni, sanaa na michezo ni dhana nzito ya kuleta ajira kwa vijana, kukuza mila zetu na bila kusahau lugha yetu adhimu Kiswahili.
Bustani njema inayo maua, kila nikipita wala ana mpenzi wangu ananisumbua. Njema inayo maua, kila nikipita wala chanua, na mpenzi wangu ananisumbua. Usumbuaji wa raha mimi nauelezea, bustani ya furaha na miti ya kuvutia.
Jambo zito ambalo limefanyika katika mwaka huu mmoja wa Rais Samia ni kukibidhaisha Kiswahili. Utekelezaji wake unaendelea, ikiwemo Baraza la Kiswahili BAKITA kufungua kituo cha kufundisha Kiswahili kwa wageni. Shilingi milioni 187 nazo zimetolewa kununua vifaa vya kufundishiwa wakalimani. Kwa mafanikio haya sasa Tanzania imeanza kuzalisha wakalimani wa Kiswahili na lugha nyingine.
Lugha ya Kiswahili imeidhinishwa na Shirika la Umoja Mataifa la Sayansi, Elimu na Utamaduni UNESCO kuwa na siku yake duniani ambayo ni Julai 7 ya kila mwaka, na maadhimisho yatafanyika katika balozi zetu zote duniani. Lugha ya Kiswahili pia imeidhinishwa rasmi na Umoja wa Afrika, yani AU, kuwa lugha rasmi ya kazi katika umoja huo. Hii itasaidia kuzalisha fursa zaidi za ajira kwa Watanzania wenye ujuzi wa Kiswahili na lugha nyingine. Vile vile kumerejeshwa mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa, ambapo serikali imetenga shilingi bilioni 1.5 za kuanzia ili kutoa mikopo na ruzuku kwa wadau wa utamaduni na sanaa. Naona simalizi ya mwaka mzima haiishi. Hayo ni machache tu yaliyofanyika katika mwaka mmoja chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama asemavyo mwenyewe Rais Samia, Watanzania muendelee kupendana, kushirikiana, kuheshimiana na kazi iendelee. Shukran sana. Ni mimi Zuhra Yunus, mkurugenzi mawasiliano wa Rais Ikulu.